VibrationTV, burudani masikioni pako.
Habari za mimi ndugu mpenzi mtazamaji kwa VibrationTV, mtangazaji wako ni GKG Professional kwenye mic Sikosei. Bila kumsahau mwanangu wa nguvu, mwanangu wa faida, Director Say nyuma ya kamera waga kosei bwana. Na leo kwenye Best Interview niko na moja kati ya wasanii wana hip hop ambao ni wa hapa kwetu Kempo. Niliwa promise watazamaji kwamba wiki hii hapa ni wiki ya maangamizi. Niliposema wiki ya maangamizi, ni wiki ambao nazungukia wana hip hop wote ambao tuko nao hapa kwetu Kempo. Au sio bwana? Na leo niko na mmoja wapo, na kama ni the first time, fanya subscribe na comment ili uwe wa kwanza kupata taarifa muhimu. Inakuwaje bro?
Ah, fresh.
Unyama.
Unyama.
Naona umedamshi.
Kawaida.
Wakumwita nani vile?
Dafari OG.
Dafari OG.
Yeah.
From The Best Sound Music.
The best sound music. Yeah.
Haya, Dafari OG, naona mkononi umeshikia tambo mzee. Tungetamani kujua simu ambayo anamiliki mwana hip hop Dafari OG from The Best Sound Music.
Da, ni iPhone hapo.
iPhone.
Yeah.
Macho mangapi?
Kawaida kama unavyoona jicho moja.
Macho moja.
Yeah.
Lakini tutegemee macho matatu utaipata lini labda?
Mimi sipendelei sana macho matatu. Sema suni kuna simu kubwa nyingine lakini jina tu ndo sijalijua vizuri. Cause yeah, nilifaa kuiangalia.
Ila kuna simu kubwa ambayo unaletewa ambayo inazidi macho matatu.
Yeah, kwa kupendelea.
Kwa kupendelea.
Sijui kama capacity inazidi lakini mimi ninavyopendelea naona ile ni kali.
Au sio bwana?
Yeah, maana niliwekea tatu nichague kati ya macho matatu, Samsung na hiyo nyingine nikaona hiyo ni kali.
Vipi hiyo simu inaletwa na tajiri ambaye ni msimamizi wa The Best Sound Music ama ni namna fulani tu au business zako zingine za nje ya kazi?
Yeah, tajiri.
Ni tajiri.
Ndio.
Au sio bwana?
Ndio.
Unaweza kumpa neno moja la shukrani huko alipo?
Yeah, shukrani zangu za dhati anazo.
Anazo.
Yeah.
Na muda wote anazipata.
Kwa hakika.
Hivi Dafari OG ni mwana hip hop wa namna gani labda kwa wale wasiomfahamu?
Yeah, Dafari OG ni mwana hip hop hapa kwetu camp. So ni hizi hip hop tu za kawaida. So eti mimi ndo legend amna, ni kawaida tu.
Tunatamani kujua role model wako wa hip hop. Yaani pale ambapo waga unachukua madini ambao unamuiga, unataka uwe kama yeye au uwe zaidi yake.
So mi sina role model yoyote yule, lakini kuna mtu fulani huwa naangalia pigo zake na anafanyaga vizuri, huwa namkubali, brother Dorei.
Nani? Dorei.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana The Best Sound Music nyinyi wote pale kwa Dorei ndo mnachukuaga madini.
Sio kuchukua madini, sema jamaa anajua.
Anajua.
Yeah, na kama mtu anajua inatakiwa wewe unapita katika njia zake, lakini sio kwamba eti amekuwa role model wako.
Tunatamani kujua Dorei ni mwalimu wako au tu ni blaza tu wa mtaani ameamua kuwapa support kidogo?
Yeah, Dorei ni blaza.
Ni blaza.
Ndio.
Ndio, umezungumzia ni blaza. Tunatamani kujua ni mwalimu au ni blaza tu kama mablaza wengine.
Ni blaza mtaani, sema kuna baadhi ya siku akiwa free kwenye zoezi anafikaga.
Mazoezi anafanya.
Yeah, kwa hiyo hatuwezi tukampa cheo cha ualimu.
Hivi mara ya mwisho kufika mazoezi ni ilikuwa ni lini labda?
Ilikuwa ni next month, sijui mwezi uliopita hiyo.
Mwezi uliopita.
Yeah, kwa sasa yupo camp.
Kwa sasa hivi hapo camp.
Ndio.
Vipi ikatokea Dorei akawapa kitu kama vile yani akawapa kama kitu kama vile nani, akawapa proposal, akawa propose mwe kwenye genge lake. Sijui hii itakuwaje kwa upande wenu?
Inaweza ikawa ngumu kidogo.
Kwa kuwa
Kwa kuwa kwa sasa nipo chini ya usimamizi fulani. Lakini hiyo idea ilikuwepo, lakini sasa yeye kupendelea hayo mambo hapendi. Lakini alisema dogo, mkihitaji support yangu na support, lakini kusema eti ili kundi lisimamie liwe la Dorei sijui nini, da itakuwa ni ngumu cause yeye yupo busy sana na mambo mengi. Yeah.
Nadhani tokea nikutana na moja kati ya wasanii ambao wanatoka The Best Sound Music, nadhani ni karibia mwezi mpaka leo, lakini sijaona chochote ambacho umepost, hata challenge. Ni wazi kwamba The Best Sound Music ni kama vile nakufa hivi. Sijui leo lolote la kuambia mashabiki zako muda huu.
Hamna, The Best haijafa.
Haijafa.
Haijafa, The Best Sound ipo. Na unaambiwa ukimya wa tembo, sio kwamba eti amepose au ni muoga, hamna, bali kuna kitu anaandaa.
Unataka kumaanisha The Best Sound ni tembo hapa camp au?
Yeah. Yeah.
Na kama The Best Sound ni tembo, Simba atakuwa ni nani labda hapa camp?
Watu wategemeaga Simba kuwa Simba aliendaga viral sana, lakini hata ukiangalia tu kwa ukubwa, kwa nini hauwezi ukamlinganisha Simba na tembo, no.
Sawa, The Best Sound mnadai kwamba nyinyi ni tembo, mna kishindo. Yaani mnapopita lazima watu watambue The Best Sound yao wamepita. Tunatamani kujua Simba wa camp. Kama nyinyi mnajiita nyinyi ni matembo, Simba ni nani? Chui ni nani? Na wengine, la tuzungumzie Simba kwanza. Simba ni nani kwa upande wako?
Da, kwa kuwa mimi nimejiweka tembo, kuna wengine wajiweka Simba, sasa siwezi nikajua ni nani.
Huwezi kujua ni nani.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana The Best Sound ni kundi ambalo haliwezi kulinganishwa na kundi lolote kwa sababu inaonekana wao ni wakubwa kuliko wengine.
Sio wakubwa kivile, lakini The Best hauwezi ukalinganisha na kundi yoyote hapa camp.
Huwezi kulinganisha na kundi.
Ndio.
Kwa hiyo ni wazi kwamba kundi lenu ni la kitofauti kabisa na makundi mengine.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kama nyinyi ni makundi ambao mnadai kwamba ni makundi makubwa ambayo hayawezi kulinganishwa na makundi mengine, Unalizungumziaje swala zima la kazi zenu zinavyotembea online, yani zinavyotembea mtandaoni?
Ya, kwanza ni watoe hofu na mashaka kozi watu wengi wanasema The Best imezima, The Best ipo kimya, hamna. Kukaa kimya ni kuandalia kitu kizuri. Ya. Kulingana na swala la nyimbo kutembea kutokwenda viral, tulikaa chini na bodi kuu ya The Best Sound tukaangalia tatizo itakuwa nini. Tukaja tukagundua tatizo ilikuwa ni promo. Na swala la promotion za hapa kambini kulikuwa na changamoto fulani. Kozi unaweza kusema una post katika status kuwa tarehe fulani tunaingia location. Unahitaji msaada wa media zote zile, lakini hakuibuki hata moja. Kuna mara wakiibuka waposti chochote, kwa hiyo tukakuwa tunaona kama kuna kwa kalika wanakuwa kama wanatutenga fulani.
Kama wanawatenga.
Ya, tukasema sasa hatutegemei media zao, hatutegemei support yao, kwa hiyo tunataka tuje na kitu kipya sasa.
Hamtegemei?
Media zao wala support zao.
Lakini nikiangalia kiundani zaidi, tajiri wenu ambaye ni msimamizi wa The Best Sound Music ana TV ambayo inaitwa Shabani kama sijakosea, Shabani TV. Kwa nini hamjawahi kufanyiwa kipindi chochote pale Shabani TV?
Sema nini? Kuna mambo mengi ambayo yuko nyuma pazia watu hawawezi wakajua. Ya. Sisi ni kundi ya muziki. Kwa hiyo tupo tofauti na media. Media ina usimamizi wake na The Best ina usimamizi wake. Kwa hiyo kulihitajika contract fulani ya ipite kati ya media na nani na kundi. Kwa hiyo hiyo sasa nishapita, kwa hiyo nikizani soon tu tutaanza kazi ya.
Soon hivi. Soon hivi mnaanza.
Yeah.
Basi tutoke huko tuzungumzie swala zima la lako binafsi, tuzungumzie nikuzungumzie wewe kidogo kutokana na unajua mimi ni mchambuzi sana na mtu ambaye anapenda kuchambua vitu kiundani zaidi. The Best Sound Music mna mambo ambayo mliwahi kuyafanya zamani ambayo yaliendaga viral, lakini mpaka muda huu kuna kazi ambazo hazikwenda kabisa, ambazo ziligonga K2, K1 na kuna ambazo ziligonga hadi K nyingi na kuendelea, zaidi ya 2 na kuendelea. Lakini siko huko, nataka tuzungumzie swala zima kwa upande wako wewe. Kwa huu muda ambao hamna kazi au yani upo free, na maana hamna kazi yoyote, vipi ikatokea kundi lote likakuhitaji nini? Kundi lote likakuhitaji uungane nao kwenye makundi yao, wewe kama utachukua jukumu gani?
Ya, kwanza nipende kuambia The Best haipo kimya. Na The Best sio kwamba ita ina kazi. Kazi zipo, sema kuna kitu tunaandaa. In short kuna swala la EP linaandaliwa.
EP inaandaliwa.
Yeah.
Oh. Lakini ujue kwamba mmedai kwamba The Best haipo kimya.
Yeah.
Na kama ipo kimya, kwa nini mwezi mzima hamjapost chochote? Na sio mwezi, ni zaidi, ila nazungumzia mwezi kwa sababu siku za nyuma hapo nilikutana na ambaye ni CEO wa The Best Sound.
Yeah.
Yeah. Akadai kwamba ndani ya wiki 2 wataachia kazi. Lakini unajua mimi ni reporter bro, na report kile ambacho nakiona. Na alidai ndani ya wiki 2 wataachia kazi. Lakini mpaka sasa hivi ni mwezi bro, unazungumzaje swala zima kwamba mpo kimya?
Poa, alivyotokea kukuambia kuwa eti ndani ya wiki 2 tunaachia kazi. Hiyo ilikuwa ni real. Lakini tena tulikaa kwenye kikao tukasema so tunaona ukimya ambao tumekaa, tukisema tuje na kazi moja moja. Bro, watu watachukulia kama wachanga tena ndio kama tunaibuka ni, lakini inahitajika msumari, msumari, msumari. Kwa hiyo inakuwa ni IP after IP.
Basi ungetudokeza kidogo kwenye EP ambayo mmeiandaa, wasanii ambao mmeandaa nao collaboration kwenye EP yenu.
Ni wengi.
Kama
Sasa hapo nikisema hapo ipo nyuma kabisa na mambo ambayo tuliandaa. Kwa hiyo itakuwa party, kutakuwa checking, sijui wanaitaga checking sound ile itakuwepo. Yeah, kwa hiyo mtaalikwa na mtawashuhudia.
EP yenu itajumlisha jumla itakuwa ni nyimbo ngapi?
Nani?
Nyimbo 8.
Yeah.
Cause tungetamani kujua hata mastudio ambayo mlizungukia labda.
Yeah, ya kawaida tu hapa kwetu.
Kama studio gani?
Alexi, Tusei na Chaskidi kule kwa Cheche bana ponga ya mpinzani.
Kote kule mlifika.
Yeah.
Kwa ina maana mliona mfanye kitu ambacho kitakuwa ni mchanganyiko.
Yeah.
Oh.
Cause unaona kufanya nani kazi sehemu moja. Kuna kipindi tulifanya kazi sana na Tusei mpaka mashabiki wakaanza sijui Tusei ni meneja wetu, sijui tunaenda kurekodi kwa bure. Sasa tukaona hamna, inatakiwa tufanye kama mchanganyiko ili watu waamini kama tunagaramika kweli.
Ya, unajua bwana Dafari OG, watazamaji na mafansi zako kibao hawajasikia chochote kutoka kwako.
Yeah.
Basi ngoja nichukue fursa hii hapa kukugeia mic ya uwape mashairi yako fulani hivi. Unajua hii ni wiki ya maangamizi bro.
Yeah.
Nataka uangamize, tuanze na wewe kwenye maangamizi ya wiki.
Okay. Yeah. Nite Dafari yani Big Crocodile, umziki na uweza na sio kwamba najidai, kila kona nikipita mashabiki ufurahi na demu zao wakiniona washoboka uji hai. Yani kionjo tu hicho.
Kionjo. Yeah. Au sio bwana?
Basi neno moja kwa watazamaji kutoka Vibration TV. Neno moja kwao.
So aha, mashabiki kutoka Vibration TV wasikose kuwasupport nyinyi kama nyinyi kwanza, cause wao ni mashabiki zenu.
Yeah.
Ya, wasikose kuwafuatilia ili wapate kujua kiundani ni kipi The Best wanaandaa. Cause najua siku mbili tatu tu kabla ya IP. Maana IP mwezi unaenda kukamilika, japo haijakuwa public kutangaza itakuwa mwezi gani, lakini kizani miezi inaenda kukamilika. Sasa wakisema wawe mbali na nyinyi, hawatujua ladha ya The Best Sound itakuwepo wapi. Kwa hiyo wafuatilie ili wapate kujua mengi kuhusiana na The Best Sound. Pia usisahau kufuatilia channel yetu ya The Best Sound Music, cause kuna mambo mengi sana ambayo yanaandaliwa ya kwa ajili yao.
Au sio bwana?
Ndio.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji kutoka Vibration TV. Niliwa promise kwamba hiki ni kiwiki cha maangamizi. Nazungumzia wiki ya maangamizi. Nazungukia wana hip hop wote wa hapa kwetu kempu, tujue neno lolote kutoka kwao. Cause ni muda sasa hivi wana hip hop wapo kimya. Nahisi hilo watazamaji mnalitambua, na hiki ni kiwiki cha maangamizi. Mtangazaji wako ni GKG Professional kwenye mic yoga sinaga mengi sana. Nyuma ya kamera niko na mwanangu Sei. Na sina mengi ya ziada. Ciao.
Vibration TV, burudani masikioni pako.